Tunahitaji kurudi kwenye mapambano ya katiba mpya, ya mfumo huru wa uchaguzi, ya utawala, ya nchi mpya.
Ukisema unahitaji kurudi kwenye mapambano, mapambano yapi unayomaanisha?
Mapambano ya kudai katiba mpya kwa njia za kidemokrasia, maandamano, nguvu ya umma.
Kwa njia zipi ambazo unaamini maandamano peke yake yanatosha kufanya katiba mpya ipatikane?
Na si umesema peke yake, umesema peke yake, wala sio peke yake. Hakuna njia moja peke yake inayotosheleza. Nguvu ya umma, maandamano, mapambano kwenye uwanja wa kidiplomasia ndani na nje ya nchi. Huwezi ukafanikiwa kwenye mapambano ya kidemokrasia ndani ya nchi bila kupata uungwaji mkono na jumuiya ya kimataifa.
Wenzako wanasema unataka uanzishe maandamano yatakaozua vurugu, baadaye ukimbilie nje ya nchi, kwa sababu hata familia yako yote umeiacha huko huko. Hapa ni kama upo na begi lako tu tayari kwa kuondoka kama hali ikichafuka.
Nilienda nje nikiwa nusu mfu. Nilipoondoka mara ya pili, watu wanajisahaulisha tu kwamba ilishatoka amri ya Magufuli nishughulikiwe. Kitu muhimu katika mapambano cha kwanza ni kuwa hai ili uweze kupambana.
Lakini wewe umerudi kupambana, lakini familia hujairudisha.
Kwa hiyo mke wangu anasema hivi, baada ya risasi zote hizo zilizokupiga wewe, mimi sina amani tena na hiyo nchi. Nani anayeweza kumlaumu huyu mama?
Maana hiyo.
Wanangu wanasema hivi, baba, tulipokuja hospitali Nairobi ulikuwa na sura ya maiti. You had a deathly look. Wewe unarudije hiyo nchi? Nani anaweza kuwalaumu? Nani ambaye amepitishwa walikopitishwa wao anayeweza kuwalaumu kwamba wanakula bata Ulaya na Marekani waliko? Wanangu wako Marekani wanasoma.